Tumefika hapa na Stephen Kalonzo Musyoka, tuko na Honorable JB Muturi, Mithika Linturi, pia tuko na Dr. Fred Matiang'i. Naivasha oye! Aya, wewe gari ya sound hiyo iko nyuma, itusaidie magari ya sound. Magari ya sound iko nyuma isaidiwe ikuje mbele. Hiyo magari ya sound iko nyuma isaidiwe ikuje mbele. Huru kuanzisha safari ya kupeleka Kasongo aende nyumbani, si ndio? Nakuru mpo? Nakuru mpo? Kasongo aende nyumbani asiende? Aende nyumbani asiende? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, Kasongo aende nyumbani asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende nyumbani, aende nyumbani, aende nyumbani? Sisi tumefika hapa Naivasha, ambaye ni pahali Kasongo ameumiza watu wa Naivasha. Ameiba shamba ya Ndabibi ekari 6,000, amegawanya na Susan Kihika na Kipchumba Murkomen na Kimani Ichung'wah na Nixon Korir. Wewe Kasongo, tukikupeleka nyumbani, shamba ya Ndabibi tutarudisha kwa watu ya Naivasha. Harambee! Harambee! Pia hapa Naivasha, shamba ya Iwaso Kedong, Kasongo amenyakua ekari 15,000. Hiyo shamba pia tukipeleka Kasongo nyumbani tutarudisha hiyo shamba, si ndio? Huyu Kasongo ameumiza wakulima ya majani chai. Ameenda pale Sudan, ameingilia mambo ya Sudan, ameingia biashara ya dhahabu, na yeye anauza bunduki Sudan. Sasa wamekataa kununua chai yetu, wakulima wameumia. Huyu Kasongo wakiwa na Kipchumba Murkomen, wakiwa na PS Belio Kipsang na yule Mrs. Chelagat, Director of Immigration, wanauza vitambulisho, wanauza passport kwa majambazi kutoka Sudan na kwingineko. Aende asiende? Aende asiende?